Unaandika swali kisha unaandika nini? Jibu. Swali, jibu. Swali, jibu. Haya, tuanze hapa, unasoma swali na unajibu. Ndio sana nakwambia kama ni sawa au la. Haya.
Andika aina zote za maneno ya Kiswahili. Na
Hata yataje tu.
Nomino, kivumishi, kitenzi, kielezi, kihisishi, kihusishi, kiunganishi, kiwakilishi.
Vizuri sana. Kwa hivyo unaweza kuorodhesha vile tumesema kuna nomino, vitenzi, vielezi, vivumishi, viunganishi, vihusishi, vihisishi na viwakilishi. Tulisema maneno ya Kiswahili ni mangapi?
8.
8. Vizuri sana. Haya, anayefuata.
Kwa kila aina katika hapo juu toa mifano ya sarufi ili kubainisha maana za aina za maneno.
Kwa hivyo toa
Nomino: Juma amekwenda shuleni.
Juma amekwenda shuleni. Nomino hapo ni gani?
Juma.
Juma.
Vitenzi: Suzana ameugua.
Suzana ameungua.
Vihisishi:
Na si unatuambia kitenzi ni kipi? Ameugua. Kwa hivyo wakati mwingine ukionyesha kitenzi unapigia mstari na unaweka nini pale chini? Ta. Si ni sawa? Kuonyesha katika mtihani hicho ni kitenzi. Naam. Kama hujafanya hivyo fanya hivyo.
Kivumishi: Kitabu kizuri kinapendeza. Kinapendeza.
Kitabu kizuri kinapendeza. Kwa hivyo kizuri, kizuri hapo ndio inapaswa kuwa nini? Kitabu ni kizuri, si ndio? Ndicho kivumishi. Kinapendeza ni kitenzi. Si ni sawa? Sasa umeelewa? Hamna shida.
Viwakilishi.
Viwakilishi.
Ninataka kuandika insha. Kuandika. Kitenzi.
Rudia tena.
Ninataka kuandika insha. Nafsi kiambata.
Oh, unataka ulikuwa nafsi kiambata katika viwakilishi. Ndivyo ulikuwa unataka kusema usiku. Ile ni, si ndio? Ile ni. Wasomee sentensi yako tena.
Ninataka kuandika insha. Nafsi kiambata.
Ile katika ile ni vizuri.
Vihisishi: Mwanafunzi hakunywa chai wala kula chochote wala.
Ni vihisishi ama vihusishi?
Vihisishi. Vihisishi.
Hu ama hii? Unajua hiyo haitakuwa hii. Tumesema hii ni hisia, si ndio? Hisia, kwa hivyo inaweza kuwa na lazima ni hisia za ndani, si ndio? Kwa hivyo haiwezi kuwa sana.
Viunganishi: Nimechanganyikiwa tusijue ili wala li. Wala.
Wala vizuri sana.
Nomino.
Brighton.
Nomino. Yakobo anapenda kucheza. Yakobo anapenda kucheza. Yakobo.
Yakobo ndio nomino. Yakobo anapenda kucheza. Yakobo ndio nomino, vizuri.
Vihusishi. Jana nilikaa chini ya mti. Chini ya.
Vizuri. Jana nilikaa chini ya mti. Chini ya ni kihusishi. Naonyesha uhusiano.
Vihusishi. Vihusishi.
Vihisishi.
Salale, wewe ni hatari hivyo.
Vizuri sana. Baada ya sala leo umeweka kihisishi. Vizuri. Salale. Wewe ni hatari hivyo. Hey, vizuri sana. Haya, hapa swali linalofuata. Sentensi nitaangalia za kila mmoja wakati mtaleta vitabu. Benjamin, bainisha.
Bainisha aina ya maneno katika sentensi zifuatazo kwa kuzingatia mfano hapo juu. Nilikwenda shuleni juzi. Nilikwenda kiwakilishi.
Unajua upaswi kubainisha moja peke yake. Unapaswa si kubainisha maneno tulisema unaweka pale chini. Kama sasa ukipata pale ile sentensi ya kwanza, acha nikuonyeshe mfano. Nilikwenda shuleni juzi. Nilikwenda shuleni juzi. Kwa hivyo nilikwenda, unapigia mstari unasema ni kitenzi. Si ni tendo? Tendo lililofanywa. Shuleni ni wapi?
Shuleni ni shule ikiwa peke yake, wacha nikueleze kitu. Shule ikiwa peke yake ni nomino, unaelewa? Ikipachikwa ni inakuwa nini? Kielezi.
Kielezi.
Juzi pia ni nini? Kielezi. Si ni sawa? Shuleni haiwezi kuwa nomino. Hata darasa ikiwa peke yake, darasa ni nomino. Ikiongezwa ni darasani inakuwa nini?
Kielezi.
Kielezi. Si ni sawa? Haya. Sentensi ya pili.
Lo, kumbe wewe ni mwizi. Lo kihisishi. Wewe kiwakilishi. Ni kivumishi. Mwizi nomino.
Kwa nini unasema nini kivumishi?
Kiunganishi.
Haya, sikiliza.
Kiunganishi.
Lo ni kihisishi, ndio ujue. Si unaona inaonyesha hisia. Kumbe ni kiunganishi, si ndio? Kumbe ni kiunganishi. Wewe tulisema ni kiwakilishi. Si kinachukua nafasi ya nomino? Kwa sababu nomino haijafanya nini? Imetajwa lakini kinachukua. Wewe ni kiwakilishi, si ndio? Ni ni kitenzi. Ni ni kitenzi. Ukiwa kidato cha pili nitakufunza kuwa ni ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Mwizi ni nomino. Si ni sawa? Aha. Ile wewe pale inawakilisha nini? Mwizi, si ndio? Aha.
Nani aliandika riwaya hiyo? Nani? Nani kielezi nomino. Aliandika kitenzi. Riwaya nomino. Hiyo.
Si useme tu zote haraka vile umeandika, nitakukosoa kama kuna kosa mahali.
Nani nomino. Aliandika kitenzi. Riwaya nomino. Hiyo kielezi.
Kwa hivyo nani mmeandika ni nini? Hapo ndio niona kuna dosari. Nani? Nani ni kiwakilishi, ni nomino ama ni nini? Nani? Si hajatajwa? Ni kiwakilishi, si ndio? Aliandika amepata, ni kitenzi. Si unaandika taa pale chini. Riwaya ni nomino, vizuri. Riwaya hiyo. Nomino huelezewa zaidi na nini? Kivumishi. Si ni sawa? Hiyo ni kivumishi. Wakati wote hata ukiangalia kivumishi kinakuja baada ya nini? Ya nomino. Si ni sawa? Aha.
Juma alijificha hapa. Juma nomino. Alijificha kitenzi. Hapa kivumishi.
Kwa nini umesema hapa ni kivumishi? Kumbuka hivi. Andika mahali hapo juu. Hapo juu mahali ulikuwa umeandika aina za maneno. Kivumishi kinaelezea zaidi kuhusu nini? Nomino. Kwa hivyo kivumishi kinakuja baada ya nomino. Kivumishi kinakuja baada ya nomino. Kisha kielezi kinaelezea zaidi kuhusu nini? Kitenzi. Kwa hivyo kitenzi kinakuja baada ya nini? Samahani, kielezi kinakuja baada ya nini? Ya kitenzi. Kwa hivyo sikiliza vizuri, hivi ndio nakwambia na narudia tena. Kivumishi huelezea zaidi kuhusu nini? Nomino. Sinaelezea zaidi kuhusu hii nomino. Kwa hivyo wakati wote nomino ndio inakuja ya kwanza kisha nini? Kivumishi. Unaelewa? Haya, nimesema kuwa kielezi huelezea zaidi kuhusu nini? Kitenzi. Kwa hivyo wakati wote kielezi kinakuja baada ya nini? Kitenzi. Si ni sawa? Sasa hapa wakati umesema Juma alijificha hapa. Juma ni nomino. Alijificha si ni kitenzi. Kwa hivyo hapa ni nini? Kielezi, si ndio? Hata chora hivi nimechora ndio unakumbuka pia. Pia sentensi iliyotangulia wakati umesema riwaya hiyo, riwaya si ni nomino. Tumesema nomino inafuatwa na nini? Kivumishi. Si umesema hiyo ni vumishi. Lazima usome maana ya maneno hayo, usome, ushinde ukisoma. Haya, tusomewe sentensi inayofuata.
Walifurahia ushindi. Walifurahia kielezi. Ushindi kivumishi.
Walifurahia tulisema kitenzi ni nini? Tendo, si ndio? Kitenzi si ni tendo fulani. Walifurahia si ni kitenzi? Alafu ushindi ni nomino. Sentensi inayofuata,
Amekunywa chai kwa mkate. Amekunywa nomino, chai kwa mkate.
mumeelewa maana ya maneno? Amekunywa, kwa nini watu wanasema ni nomino?
Kitenzi.
Unajua mimi nashangaa, si umesema ni nomino? Amekunywa si ni kitenzi? Chai ni nomino. Kwa ni kihusishi, kinaonyesha uhusiano wa chai na mkate. Alafu mkate ni nini? Ni nomino. Tumesema kihusishi huonyesha uhusiano wa maneno katika sentensi, si ndio? Farida na Kamau walikwenda nyumbani. Farida ni nomino, si ni jina la mtu? Na ni nini? Ni kiunganishi. Kamau ni nomino. Walikwenda ni kitenzi na nyumbani ni kielezi. Nyumba ikiwa peke yake ni nomino, ikipachikwa nini nini? Ikipachikwa nini inakuwa kielezi, si ni sawa? Haya, kwa sababu unaona hata una shida ya hapo, hebu andika sentensi hii hapa. Andika sentensi hizi ndio niambie aina za maneno. Mwalimu anaandika ubaoni, ndio nikusaishie. Aha, ni yeye aliyetutembelea. Nimekuandikia haha hapa kwa ubao. Mtoto wake ni mtundu sana. Sherehe zimekwisha vizuri. Kwa hivyo mwalimu anaandika ubaoni. Mwalimu ni nomino, si ni jina la mtu? Anaandika ni kitenzi, kwa sababu kuandika si ni tendo. Kisha ubaoni ni kielezi, kwa sababu kinaelezea zaidi kuhusu nini? Kitenzi. Si tulisema hivyo? Ni kielezi kwa sababu kinaelezea zaidi kuhusu kitenzi. Kwa hivyo anaandika wapi? Ubaoni. Haha, ni yeye aliyetutembelea. Haha, si ni kihisishi? Ni kitenzi. Nimekwambia ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Nitakufunza ukiwa kidato cha pili. Yeye ni kiwakilishi, kimechukua nafasi ya nomino katika sentensi. Aliyetutembelea ni nini? Kitenzi, kwa sababu ni tendo. Mtoto ni nomino, wake ni nini? Kivumishi. Tulisema kivumishi kinaelezea zaidi kuhusu nini? Nomino. Si mtoto tu, mtoto wake. Kwa hivyo wake ndio kivumishi. Ni tumesema ni nini? Kitenzi. Mtundu ni kivumishi. Mtundu sana sasa ndio kielezi. Wakati tulikuwa tunasoma kuhusu vielezi, tunasema kielezi kinaelezea zaidi kuhusu kitenzi, kivumishi na kielezi kingine. Si tulisema hivyo? Sylvia. Sherehe zimekwisha vizuri. Sherehe ni nomino. Zimekwisha ni kitenzi, si ni tendo? Vizuri ni kielezi. Ni kielezi kwa sababu kinaelezea zaidi kuhusu kitenzi cha kuhusu kukwisha. Zimekwisha vipi? Vizuri. Utoe kitabu cha